SIMBA HALALI tukiachana na haya ya wakina Kagoma, Singida, sijui nini, tuje kwenye hili swala la kimataifa. Klabu tayari ishafika nchini Libya katika jiji la Tripoli na jana wameanza mazoezi, walifika majira ya katikati, tuseme saa 5 hivi, ilikuwa sio mchana kamili, na jioni majira ya saa 1 klabu imefanya mazoezi na yote na yote kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wenu wa kimataifa kombe la shirikisho dhidi ya Al Ahli Tripoli. Tuambie ni kwa kiasi gani mna matumaini na timu yenu, hamuogopi Octavius Mabururu?
Kwanza awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu waliokuwa wakitumikia timu zao za taifa wameweza kuungana na wenzao wakiwa salama salmin, na jana wameweza kushirikiana wote kwa pamoja kufanya mazoezi na kujiandaa na mechi yetu ya siku ya Jumapili tarehe 15 Septemba na Al Ahli Tripoli. Swala la Simba kuogopa, nadhani ile swala halipo tena kabisa, kwa sababu Simba michuano ya kimataifa imezoea,
Kweli.
sio jambo geni kwa Simba kukutana na timu kama ya Al Ahli Tripoli. Simba inakutana na Al Ahli ya Misri tena ndani ya uwanja wake, na haina habari ya kuogopa wala mchecheto. Tunaiona ni timu kama timu zingine, tunaingia kucheza nazo na kutafuta pointi zetu tatu ambazo tunahitaji kuzipata. Kwa hiyo swala la uoga hicho kitu hakuna kabisa, na mimi kama shabiki mwanachama wa Simba na wanachama wenzangu na mashabiki wenzangu wa Simba, tuna imani kubwa sana na timu yetu, tuna imani kubwa sana na wachezaji wetu. Kwa hiyo tuna imani kubwa sana tena sana kuweza kupata matokeo mazuri siku ya Jumapili katika mechi yetu ya kombe la shirikisho.
Kwa mnaamini kabisa alama tatu mtazichukua katika jiji la Libya.
Kupata alama tatu Simba ugenini ni jambo la kawaida kabisa, sio kitu cha kustaajabisha wala kitu cha kustuka. Simba kupata alama tatu ugenini ni jambo la kawaida, kwa hiyo sio ajabu wala sio kitu cha kustaajabisha kesho kutwa Simba tukashinda na tukapata alama tatu na tukaja tukamalizia mechi yetu iliyobaki nchini Tanzania.
Kwa alama tatu tunazibeba tunakuja nazo Bongo.
Ndo manake kitu cha kawaida kabisa kwa Simba.
Umewafuatilia Al Ahli Tripoli?
Al Ahli Tripoli nimewafuatilia japokuwa sio sana. Ni timu nzuri, ni timu kubwa, lakini Simba pia ni timu nzuri zaidi na timu kubwa zaidi. Kwa hiyo wakubwa tumekutana. Kwa hiyo hakuna kitu cha kustaajabisha wala cha kutisha.
Na hamna wasiwasi.
Hapana, wasiwasi hatuna zaidi ya kwenda kutafuta alama tatu.
Kwa namna ambavyo Simba mmefanya maandalizi kabla ya kusafiri kwenda Libya, tumeshuhudia Simba mmecheza mechi za kirafiki, moja ya kirafiki lakini ya kimataifa, lakini ya kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudan, lakini mmecheza na JKT Tanzania. Kwa namna ambavyo mmetizama mechi zile za maandalizi na mmecheza pia mechi zingine pre-season ambapo mliweka kambi kule Misri, pengine kwa jinsi ambavyo mmetizama kikosi unaona uhai bado umo?
Uhai umeanza, sio bado umo, uhai ndio umeanza.
Ishaanza.
Timu ishaanza kujuana, timu ishaanza kupata muunganiko mzuri, na imani kocha wetu mkuu Fadilu naye ameshaanza kujua wachezaji wake, nani wa kumtumia wapi na nani wa kumtumia wapi. Yaani kwa kifupi first 11 yake na imani ameshaanza kuitambua. Japokuwa wachezaji walikuwa pale wote ni wazuri, kila mmoja ana uzuri kuliko mwingine na kila mmoja ana ubora kuliko mwingine. Sababu hata ukiangalia wachezaji wanaitoka kwenye benchi huwaga wanaingia na wanafanya mambo mazuri na wanaleta mafanikio ndani ya timu, ndani ya klabu, ndani ya dakika 90. Kwa hiyo na imani kubwa sana na timu yetu kwa ujumla, na imani kubwa sana tena sana kwa Debora Fernandes Mavambo, kuna Jean Charles Ahoua, kuna wachezaji wengi wazuri na kuna wachezaji wengi wenye ubunifu.
Debora Fernandes Mavambo. Sawa sawa.
Yaani wanacheza kitimu, wanacheza na wenzao, lakini bado na wao wana yao binafsi machache ambayo wanayatumia kwa ajili ya maslahi ya timu yao.
Ona, irudie.
Yani wanacheza kitimu, wanacheza pamoja, lakini wana vitu binafsi.
Sasa.
Wana vitu binafsi ambaye wanaweza wakavifanya vikaweza kuleta tija na maslahi na mambo mazuri katika klabu kuweza kupata matokeo.
Sasa.
Kwa hiyo wachezaji unaona kabisa kwamba wana ari, wachezaji unaona kabisa kwamba wanapambana, wanajua wanapambania nini, wanaipambania klabu yao, wanapambana kwa jasho na damu. Kwa hiyo tuna imani kubwa sana na wachezaji wetu, tuna imani sana na wanajeshi wetu. Mungu awatangulie huko walipo, waendelee kuinyanyua bendera ya Simba na bendera ya taifa kwa ujumla.
Bwana Khalidi, pengine timu zinazotoka kaskazini tunazifahamu na tunafahamu ugumu wake kwa namna ambavyo wewe una experience ya kusafiri na hivi vilabu hususan Simba kwenda kushabikia kule, kuwaunga mkono, pengine labda Simba kwa namna ambavyo wanaenda kucheza upande wa katika taifa la Libya, wategemee na wategemeze changamoto za nje ya uwanja.
Changamoto za nje ya uwanja kwa vilabu hivi vya kaskazini, yani naweza nikasema ni 90%.
Ni vitu ambavyo vikwepeki.
Havikwepeki. Sijawahi kuongozana na klabu yangu kwenda kucheza na vilabu vya kaskazini, hatujakutana na changamoto.
Sasa inakuwa kama lazima.
Kila safari sisi changamoto lazima tukutane nazo.
Sasa.
Ila sasa kwa sababu Simba ni wazoefu wa mechi za kimataifa, Simba ni wazoefu kucheza na hivi vilabu vya kaskazini. Kwa hiyo haya mambo tumeshayazoea, tumeshayajua, na asilimia kubwa huwaga tunachukuliaga tahadhari kwa ajili ya vitu kama hivi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa mnaenda mkiwa mmeshajiandaa.
Tunajiandaa na tunachukua tahadhari za kutosha. Na nawapongeza sana viongozi wetu, huwaga wanachukua tahadhari kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu washazoea kukutana na changamoto hizo. Washazoea kukutana na changamoto hizo, sio mara moja wala mara mbili. Na mimi mwenyewe nikiwa nashuhudia kwa macho yangu, nikiwepo na viongozi wangu wa klabu ya Simba, nashuhudia changamoto tunazokutana nazo na tunapambana nazo zote kwa pamoja, na tunapambana mpaka tunahakikisha tunaweza kufanikiwa na kuweza kutimiza lengo letu na kuweza kucheza mechi yetu kwa usalama na amani.
Kwa sababu wanajua ugumu ambao upo kule, si ndivyo?
Of course tunaujua sana, tunaufahamu vizuri sana.
Sawa sawa. Pengine tumalize na hili kurejea kwa Mohamed Dewji ndani ya Simba, pengine kunaweza tukasema ile ishara ya kurudi kwa mataji yenu ndani na ubora wenu kimataifa tayari tutegemee hilo.
Kwanza nikurekebishe kidogo. Mohamed Dewji Mo hakuondoka ndani ya Simba.
Wao wanasema tajiri amerudi.
Tajiri yupo na siku zote yupo, ila tu kuna mambo kadha wa kadha tu hapa katikati yalikuwa yakimzonga, ambaye yalikuwa yanachukua muda wake mwingi zaidi kuliko kutupia jicho lake ndani ya klabu.
Sawa sawa.
Ndicho ambacho kilichofanya watu wengine kutafsiri ya kwamba Mo amejitoa kwenye klabu, Mo ameisusa klabu, Mo ameondoka kwenye klabu. Vitu kama hivyo hakuna. Binadamu hukutana na changamoto za hapa na pale katika biashara, katika nini, katika nini. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kabisa ambayo yeye kukaa mbali kwa kiasi kidogo mno ambacho kilikuwa kinamfanya awe yuko bize kutokuwa karibu na klabu. Ila sasa hivi kilichotokea, na imani kubwa ameweza kucontrol mambo yake na kuweza kurudi karibu na klabu tena kama kawaida.
Sawa sawa.
Lakini sio kwamba aliiacha klabu au aliisusa au aliondoka, kwa sababu mfadhili, mdhamini, mwekezaji wetu sisi ndo huyo huyo siku zote.
Sawa sawa. Na ile kauli ya kusema kwamba tajiri amerudi ilikuwa inaashiria nini bwana Khalid?
Tajiri kurudi kwamba karudi kuwa karibu. Bas, sio kwamba karudi kwamba aliondoka karudi, hapana.
Naona ubizi wa kazi zake. Kwa sasa hivi ina maana atakuwa bega kwa bega muda wake kwa ajili ya klabu.
Kwa bega. Of course. Na nina imani hata mechi ya kesho kutwa nadhani atakuwepo nchini Libya.
Amesafiri.
Na imani kubwa sana anaweza akawepo. Sina 100%, lakini nina imani kubwa sana kwa jinsi alivyotenga muda wake kwa ajili ya klabu, usishangae kumkuta hata yuko nchini Libya anaisupport timu yake.
Sawa. Bwana Khalidi, nashukuru sana kwa muda ambao tumepata kuzungumza yale mazuri ya kimchezo, ya kimpira. Tumezungumzia ile linaloendelea ndani ya klabu yako juu ya mchezaji Yusuf Ali Kagoma, lakini tumezungumzia mambo ya uwekezaji kwa upande wa GSM kudhamini vilabu 6 na Yanga ikiwepo ya 7. Tumezungumzia klabu yako, lakini tuambie kitu gani ambacho unatamani kuzungumza na wanachama wenzako wa Simba pamoja na mashabiki na wapenzi wa Simba?
Kikubwa ambacho naweza kuambia mimi ni kwamba tujitahidi kushikamana, tujitahidi kuwa pamoja, tujitahidi tuwe tuna malengo mamoja, tujitahidi kuwa tuna mtazamo mmoja kwa ajili ya klabu yetu pendwa ya Simba Sports Club. Tumeona viongozi wetu, mwekezaji wetu wamejitahidi kutenga muda wao, wamejitahidi kutenga mambo yao mengi kwa ajili ya kuweza kufanya mazuri ndani ya klabu yetu kwa msimu huu. Kwa hiyo na imani kubwa sana endapo na sisi tutawaunga mkono na kuwa nao pamoja, na imani itaweza kuleta faraja kubwa, itaweza kuleta mshikamano mkubwa, itaweza kuleta mafanikio makubwa ndani ya klabu yetu ndani ya msimu huu wa 2024 2025.
Kuna nyie tukiwauliza vipi Simba, mnasema Simba bingwa.
Simba kuwa bingwa haijaanza leo.
Kwa mnategemea kwa mabingwa msimu.
Simba kuwa bingwa ni jambo la kawaida kabisa.
Misimu mitatu hamjapokea.
Misimu mitatu hatujapokea kwa sababu ya propaganda na figisu ambazo zilikuwa zinafanyika za ajabu ajabu ambazo hata nikizirudia itakuwa ni kazi bure. Lakini hakuna asiyojua vitu vya ajabu ajabu vilikuwa vinafanyika, ila safari hii ubaya ubwela.
Mmejipanga.
Safari hii jino kwa jino.
Wakiweka upanga, wakiweka shoka.
Tunaweka. Tunaweka. Sako kwa bako. Hatuachani hapa mpaka kieleweke. Si umeona tayari washaanza. Niliongea interview iliyopita nakumbuka, nilikuambia ya kwamba ligi imeshaanza. Simba ilikuwa ishacheza mechi mbili tayari za ligi. Ligi imepoa, ligi imetulia, ilikuwa haina kelele, haina fujo, haina matatizo. Lakini nilikwambia kesho kutwa Yanga anaanza ligi. Akianza ligi tu na mabalaa yataanza. Nadhani unaamini sasa maneno yangu. Nilikwambia kabla Yanga hajaanza. Lakini unaona mikataba sasa hivi inaanza kuoneshwa, mara sijui Kagoma mchezaji wetu, mara sijui nani. Hizi zote ni ishara wazi kabisa ya kwamba Yanga wanaiogopa Simba. Kwa sababu wangekuwa haiogopi wasingekuja na mada ya kunyang'anya pointi. Au hujasikia mada za kunyang'anya pointi?
Nimesikia.
Sasa mambo gani haya ya kunyang'anya pointi mechi ya pili? Mechi ya pili tu unataka tuanze kunyang'anyana pointi. Manake nini? Manake wewe hujiamini. Manake wewe unachokifanya unafanya kwa kubahatisha, lakini huna uhakika na unachofanya. Lakini Simba tunafanya vitu kwa uhakika na kujiamini kwamba tunafanya kitu gani. Na ndio maana unaona tumejipanga, tumekaa, tumetulia, viongozi wetu, mwekezaji wetu, mashabiki wetu, wanachama wetu, viongozi wa matawi, umeshaona? Tumejipanga kwamba sasa hivi hapa ni jino kwa jino. Hapa ni sako kwa bako.
Jino kwa jino. Wakikunja kushoto nao.
Wakikunja tumekunja nao, wakiamka tumeamka nao, wakilala tumelala nao. Kwa hiyo hapa sasa ndo unaona kwamba Yanga hakuna kitu. Yanga ni hapa tu pepe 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 basi. Ndio wanachojua wao. Yanga kelele tu. Huu ndio kweli.
Haya.
Kwa sababu kama wangekuwa wanajiamini na timu yao, sidhani kama wangeanza kelele za kuanza kunyang'anya na pointi, sijui upuuzi gani nini. Kwani kitu gani?
Pointi kitu gani?
Kitu gani?
Au muwape.
Tunaweza tukawapa hizo pointi afu tukachukua na zingine.
Acha bwana.
Hizo pointi 6 wanazozitaka tunawapa, afu 6 tunachukua kwa wao.
Mbele ya Yanga?
Kwani Yanga nani? Yanga sio kawaida tu.
Amekutwanga 5 msimu uliopita.
Kutwanga 5 kitu gani? Si mwenyewe anajua alinitwanga 5 kwa staili ipi? Kwani unafikiri hajui?
Kwani unafikiri hawezi kurudia?
Nakwambia yeye mwenyewe anajua alinitwanga 5 kwa staili ipi. Ndio maana safari ana haha. Anajua shughuli safari pevu. Ndio maana akaanza mapema na habari za kunyang'anya na pointi. Ila tu wajue, ila tu Yanga wajue safari hii tunao, ama zao ama zetu, wajiandae tu.
Bwana Khalid, asante.
Haya bwana, karibu sana.
Simba!